Mtazamaji, licha ya juhudi za watetezi wa haki za kibinadamu kuimarisha kampeni ya uhamasisho kuhusu jamii ya Huntha humu nchini, jamii hiyo inaendelea kukabiliwa na unyanyapaa na katika harakati zao za kutafuta uhusiano wa kudumu, jamii ya Huntha bado imekumbwa na changamoto kupitia sanaa na uigizaji. Kundi moja kwa jina Zenn linalojumuisha vijana wa kike na wa kiume linaangazia masaibu ya Huntha na linatuelezea madhila wanaopitia Huntha wanapotafuta wachumba. Sheila Yogo na ripoti hiyo.
What is he?
Hili ni kundi la vijana wasanii na waigizaji kwa jina Zenn. Kundi hili linaangazia masaibu ya jamii ya Huntha wanapotafuta wachumba.
My only child ameniletea laana kwa nyumba. Woi Jehovah, Guy, Pendo.
Kulingana na mila na desturi za Kiafrika, watoto hutafuta baraka kutoka kwa wazazi wanapotaka kufunga pingu za maisha.
Wewe madam, I won't allow you to refer to my son as a curse.
Kwa jamii ya Huntha, kupata baraka hizi ni kama kupitisha uzi kwenye tundu la sindano, kwani swala la Huntha ni mwiko.
Eh? If he's not a curse, what is he?
Idadi kubwa ya wazazi wa Kiafrika hawakubaliani na wazo la wanao kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na kuwafanya Huntha wanaoposa wanao kukataliwa katika jamii.
Don't mind them, don't mind them.
Bahati. No, clearly everyone knows there's something wrong with
Huntha ni mtu anayezaliwa na mchanganyiko wa kimaumbile ya jinsia na hawezi kubainika iwapo yeye ni wa kiume au wa kike.
When it comes to intersex, you find that there is that disruption around the chromosomes, and it makes the fetus to either have an X, X, Y, or an X alone.
Wengi wa wazazi huhofia kukataliwa na jamii iwapo watawakubali wanao kuwaoa au kuolewa na Huntha. Wakati mwingine mitazamo ya kidini huchangia kukataliwa.
But I know this is spiritual warfare. I will deal with you people.
Baadhi ya Huntha wanaotaka kutambuliwa kuwa na jinsia ya kiume hupata hedhi, na suala hili huongeza chumvi kwenye kinonda na fedheha, kwani wanahisi kana kwamba wamekataliwa.
Everyone in the celebration has seen what this Laana has done. He has just messed his trousers with period blood. Unajua ile kusengenywa nitasengenywa hapa mzee. Unajua ile kusengenywa nitasengenywa hapa. But I know this is spiritual warfare.
Kutokana na utata unaozingira wengi, baadhi yao hutupilia mbali azma yao ya kufunga ndoa na kuishi maisha ya upweke.
Pendo, what do you mean?
Bahati, I am my mother's only child, and this is going to kill her. Bahati, I'm sorry. It's over. I can't.
Mwishowe wao hujipalia mchangani, wasisikike wala kuonekana hadharani.
Babe, I love you. I love you, and God knows I do.
And I love you too.
But who you are is just too much for me. Ni burden siwezi kubeba.
Wadau mbalimbali wamewahimiza Huntha kujitokeza kuimarisha uhamasisho kuwahusu.
I am not alone. I am surrounded by people who love me and people who understand me. I am not defined by what is written on my birth certificate. I am not defined by how I look. I am beautiful. Every piece of me.
Every time they see you, they push you away, as if you're the one to blame.
Huntha humu nchini wanazidi kukabiliwa na unyanyapaa kila uchao. Watetezi wa haki za kibinadamu pamoja na wadau mbalimbali wametoa wito kwa watu binafsi na pia mashirika mbalimbali kujiunga na juhudi za kutetea haki zao. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia KBC Nairobi.